Wakristo wapenzi, tumsifu Yesu Kristu. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo, ikiwa ni Dominika ya pili ya kipindi cha Majilio, tukiwa katika kipindi cha mwaka C wa Kanisa. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Baruku sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 9. Somo letu la pili linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Filipi sura ile ya kwanza aya ya 3 hadi ya 6, ya 8 hadi ya 11. Na injili yetu takatifu inatoka katika Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 6. Na wazo kuu ambalo tunalipata katika masomo yetu katika Dominika hii ya pili ya Majilio, tunaalikwa kuweza kutengeneza njia ili Bwana wetu Yesu Kristo aweze kupita, kunyoosha mapito, kuvunja milima, kuvunja vilima vidogo vidogo vinavyotufanya tushindwe kuufikia ule ufalme ambao tunautamani. Ndiyo mwaliko mkuu ambao tunaupata katika masomo yetu. Na kwa kuwa tunaweza kuvunja milima na vilima, kusafisha mabonde, tunaalikwa kuvaa vazi la utukufu, vazi la heshima. Ndugu wapendwa, tuko katika kipindi cha Kwaresima, kipindi cha Majilio, kipindi ambacho tunafanya kumsubiria Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alituahidi atakuja. Na katika kipindi hiki cha Majilio kinatupa nafasi ya kutafakari mambo matatu. Jambo la kwanza, ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo katika historia, kwamba alizaliwa, akaishi kama sisi, alikuja kufa msalabani ili aweze kutukomboa. Ni historia hiyo ipo. Pia tunafanya kukumbuka ama tunajaribu kujiandaa na ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo ambaye anakuja kila siku katika maisha yetu. Tunaposali, tunapomwomba Mwenyezi Mungu, tunaposoma maandiko matakatifu, manake ni Mungu mwenyewe anazungumza pamoja nasi. Ni Kristo mwenyewe anakuja na kutupa faraja katika maisha yetu. Pia tunakutana na Kristo ambaye anakuja katika maisha yetu ya kila siku katika sakramenti mbalimbali. Sakramenti tunazopokea katika kanisa, sakramenti ya ubatizo, kitubio, kipaimara, Ekaristi Takatifu na zingine. Zote hizo zinaeleza ni kwa namna gani Mungu anavyotupenda, anajitoa mwenyewe kwa ajili yetu, na Kristo anakuja kila siku katika maisha yetu. Na mwisho kwamba tunafanya kusubiri ujio ambapo Kristo atakuja kukamilisha historia. Ile historia ambayo alianzisha mwenyewe kwa kuja kukomboa ulimwengu na akaahidi atarudi tena. Maanake sasa tunasubiria ile ahadi ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alituahidia kwamba atakuja tena kwa ajili ya kutuhukumu. Maanake ujio wa pili anakuja katika hali ya utukufu. Na ndio maana tunaona katika kipindi hiki cha Majilio kwamba kimegawanyika katika sehemu kuu mbili, ambapo tunaona kuanzia juma la kwanza wiki iliyopita tuliona tulianza kutafakari zaidi juu ya ujio wa pili, na mpaka na hiyo inatupeleka mpaka tarehe 16 mwezi huu wa 12. Tafakari zetu zote, masomo yetu yote yatatupelekea upande huo, kutafakari juu ya ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na baada ya hapo kuanzia tarehe 17 tutaanza sasa kutafakari juu ya ujio wa kwanza, ambapo Kristo kupitia manabii mbalimbali aliahidi kwamba Mwenyezi Mungu aliahidi kwamba atakuja kumkomboa mwanadamu kwa njia ya msalaba. Na ndio maana tunaona masomo yetu ya wiki iliyopita yalituelekezea huko, hasa ukiangalia somo la Injili ni kwa namna gani huyu Kristo anayekuja katika hali ya utukufu atakapokuja, ikionyesha nyota, mwezi, jua atakapopoteza mwanga wake, kutakuwa na tetemeko, kutakuwa na hofu. Lakini vyote hivi vitatendeka, lakini tulipewa angalizo tusihangaike juu ya lini itakuwa lini, tutaanze kupata kuogopa. Sisi tuendelee kuishi, lakini siku hiyo isitukute ghafla, tukashindwa kuelewa, tukajikuta tumebaki katika mambo ya dunia. Lakini tulihimizwa juu ya kusali. Tusali kwa juhudi zetu zote ili siku hiyo itakapokuja itukute basi tukiwa katika hali ya neema.
Na Dominika ya leo tunaalikwa jambo jingine kwamba kusafisha njia, kufunika mashimo, kupasua milima, kupasua vilima vidogo vidogo ambavyo vinatufanya tushindwe kumwona Mwenyezi Mungu. Tunaalikwa pia kuvaa mavazi ya utukufu, kilemba cha haki, kama tutakavyosikia katika somo la kwanza. Somo letu la kwanza katika kitabu cha Nabii Baruku. Baruku anapiga picha ya taifa la Israeli akifananisha kama mwanamke ambaye amepoteza mtoto wake, amekufa, ama mwanamke mjane ambaye amepoteza mume, analia kwa sababu ya mume wake kufa, anahuzunika moyoni. Na tunaona taifa la Israeli linahuzunika kwa sababu watu wamekamatwa, wameenda utumwani. Maana kama taifa linaumia, liko katika kilio, lakini kwa sababu limeendelea kumtegemea Mwenyezi Mungu, ni ishara wazi kwamba Mwenyezi Mungu anakuja sasa kupitia Nabii Baruku, anawaambia kwamba sasa simama, ondoa vazi la majonzi, ondoa vazi la huzuni, vaa vazi la utukufu, jifunge kilemba cha haki na ukasimame uone jinsi watoto wako wanavyorudishwa, ile furaha yako inavyorudi katika moyo wako. Wapendwa wa Mungu, ni mambo mangapi tunayopitia katika maisha yetu? Mambo mazito mengi yanayotupelekea tuweze kulia. Mengine yanasababishwa na watu, mengine pengine tunajisababishia sisi wenyewe. Tunakubaki katika huzuni, tunabaki katika kilio, tunahuzunika moyoni, tunalia. Lakini tunapewa neno la faraja leo. Ni wakati wa kusubiria kwamba sasa tuondoe hizi huzuni zetu, tuondoe yote haya yaliyoko moyoni mwetu, tuondoe roho ya visasi, zote hizo ni huzuni. Tumtazame Mwenyezi Mungu ambaye anakuja kutunyanyua tena. Tusiweke visasi. Mungu anamtumia Baruku kuleta ujumbe wa faraja kwa watu wake. Kama ni kwa sababu matatizo unayopitia kwa sababu ya watu fulani ambao wanajaribu kuharibu, pengine ni ndoa yako, kazi yako, biashara yako, unaambiwa sasa uweze kusamehe. Unapoamua kuvaa vazi la utukufu, usianze kuangalia nyuma, ni kwa namna gani nitalipiza. Ni kama ni mume wako, ni mke wako amekukosea, ambapo umebaki katika huzuni nzito ya moyo wako, jaribu kuangalia ni kwa namna gani utaweza kusamehe. Unapovaa vazi la haki, hutaki kukumbuka yale ya nyuma, na huo ndio mwaliko mkuu. Tusiendelee kubeba vitu katika mioyo yetu. Tuangalie Mwenyezi Mungu aweze kutuvusha salama, tuweze kutazama furaha inayokuja katika mioyo yetu. Mungu anatumia watu kuturudishia furaha hiyo, kama alivyotumia Nabii Baruku kwa ajili ya kutangaza furaha kwa watu wake Israeli. Na hivyo Mungu katika kipindi hiki tunapoendelea kumsubiria atukute, ama tunapoendelea kumwomba Mwenyezi Mungu, basi tufungue mioyo yetu. Huyu Mungu anayekuja kila siku katika maisha yetu, tunayemuomba, tunayemlilia, atusaidie mambo mbalimbali, aweze kunyoosha familia zetu, aweze kusaidia kazi zetu, pia aweze kuruhusu sisi wenyewe tuweze kuruhusu msamaha yatakapokuja, aweze kuleta ile amani iliyo nzuri, amani yenye furaha, amani yenye haki. Tumwachie Mungu maisha yetu yote ili aweze kutubariki. Tusianze kufanya kulipa visasi. Tukilipa visasi manake tunaendelea kukumbatia zile huzuni, tunaendelea kukumbatia yale majonzi ambayo tuko nayo. Tunapoamua kumfuata Mwenyezi Mungu, manake sasa tuondoe huzuni, tuondoe kila aina ya malalamiko. Haki ya Mungu iweze kutendeka katika maisha yetu, na huruma yake na upendo wake utadhihirika katika maisha yetu. Tutakuwa na maisha ya amani. Na pia tunaliona hilo pia katika somo letu la Injili, ambapo mwinjili Luka anapoanza Injili yake hii kwa siku ya leo, anaonyesha wazi kwamba jambo hili Jambo zima la ukombozi ama taarifa nzima ya namna watu tutakavyokombolewa, namna gani Yohane Mbatizaji anatokea, ilikuwa katika historia fulani, ni katika utawala fulani, anatuelezea viongozi waliokuwepo wakati huo, lakini haendi sana ndani kujua viongozi hao walikuwa wanafanya nini. Ni moja kwa moja anakuja katika ujumbe wa Yohane. Yohane anapokuja kama nabii wa mwisho, tunaambiwa kwamba katika Agano la Kale nabii Malaki ndio alikuwa nabii wa mwisho katika taifa la Israeli, na ilipita miaka 430 kuja kutokea nabii mwingine, ambapo ndio tunaona Yohane Mbatizaji, ambapo anafungua njia kwa ajili ya Masia katika Agano Jipya. Anafunga rasmi sasa upande wa Agano la Kale kwamba sasa Masia anakuja, yuko njiani, yuko pamoja nasi, tutengeneze njia, fumua hizo barabara. Ni mfano tunaposikia taarifa ya ujio wa kiongozi mkubwa wa taifa letu kwamba anakuja kutembea huko, mambo yanabadilika, njia zinasafishwa ili aweze kupita vizuri. Navyo pia sisi katika maisha yetu tunapomkaribisha mtawala wa maisha yetu ambaye ni Kristo, tusafishe mabonde yetu, tufunike mashimo, tusiangalie nyuma, tumwache Kristo aweze kupita kwa amani, aweze kutengeneza maisha yetu. Swali la kujiuliza ni mashimo ya namna gani, ni milima gani inayotufanya tushindwe kumwona Mwenyezi Mungu? Labda pengine ni ugumu mzito sana katika maisha yetu, moyo wa kusali, moyo wa kumwomba Mwenyezi Mungu. Tumeshindwa kumwomba Mwenyezi Mungu inavyotakiwa, tumeshindwa kusali, tunabaki kuhangaika na mambo ya dunia tu. Pengine muda kukaa chini na kutafakari neno la Mungu, sio kusali tu, kuzungumza na Mwenyezi Mungu moja kwa moja, kumuongea na Mungu kama unavyoongea na baba yako. Unamwelezea matatizo yako, unamwelezea furaha zako, unamwelezea huzuni zako. Pengine huo muda hatuna, tumehangaika na mambo mengine. Tunakumbushwa siku ya leo tuweze kusali, tuweze kumrudia Mwenyezi Mungu kwa sala. Yawezekana ni shimo ambalo pengine umeisahau familia yako, familia yako inateseka kwa sababu umeamua kujikuta unafanya mambo mengine ambayo yanamwasi Mwenyezi Mungu. Hilo ni shimo, huo ni mlima ambao unatakiwa usawazishwe. Rudisha furaha mpya katika familia yako. Yawezekana umekuwa hutendi haki kwa watu wako wanaofanya kazi, na wewe ndio bosi wao. Watu wanateseka, watu wanaumia, na wewe kwako ni furaha. Hilo jua kabisa ni tatizo, hilo ni pepo. Natakiwa kulikemea, natakiwa kuliondoa. Tufungue mioyo, tumruhusu Mungu aweze kurudi. Kristo anakuja, anagonga katika mioyo yetu, havunji. Ni wajibu wetu kumkaribisha, lakini tunapomkaribisha tusimkaribishe sehemu chafu. Tukubali kuachia baadhi ya vitu ambavyo vinatufanya Kristo ashindwe kukaa katika mioyo yetu. Turuhusu mambo mengine yaweze kupita. Inawezekana maisha yetu ya sakramenti pia yako mabaya, hatushiriki sakramenti inavyotakiwa. Tukijiuliza, ni mara ya mwisho nimepokea lini sakramenti ya kitubio? Mara ya mwisho nimepokea lini sakramenti ya Ekaristi Takatifu? Kristo anayeshuka kila siku katika Ekaristi Takatifu. Ninaposhuhudia wengine wanapokuja kupokea, lakini mimi sishiriki Ekaristi Takatifu. Ni moyo namna gani huo? Kristo anaposema mimi ndio chakula cha uzima kilichoshuka kutoka mbinguni, lakini mimi sishiriki. Pengine labda nina kitu fulani ambacho kinanikwaza nisipokee Ekaristi Takatifu, ama pengine kwa sababu sijapenda kubariki ndoa yangu, lakini napenda kusali, napenda niombewe, napenda nipate kitu fulani katika kanisa, lakini hujataka kukubali kuja kubariki ndoa yako. Unajifungia mwenyewe masakramenti katika kanisa. Hilo ni jambo baya, hilo ni chukizo mbele ya Mwenyezi Mungu. Hayo ni mashimo ambayo tunatakiwa tuyafunike, tuyafute kabisa, tutengeneze barabara.
Tutengeneze barabara ili Kristo anaendelea kuja kila siku katika maisha yetu aweze kuja na kuleta amani katika maisha yetu. Na pia tutengeneze barabara zetu ambapo Kristo yule ambaye atakuja kwa mara ya pili katika hali ya utukufu atukute tukiwa macho, atukute tukiwa tayari kwa ajili ya kumpokea. Swali moja nipende kuuliza kwamba ingetokea kwamba kama uko katika misa alafu baada ya misa tu uliosali sehemu yoyote utakapokuwa unasali, ukute kwamba Kristo yuko hapo nje, sasa ndio siku ya mwisho imefika, wewe utafanya nini? Hofu itaingia, woga utaingia. Lakini Mama Teresa wa Calcutta anasema kwamba yeye Kristo hata angekuja sasa hivi akamkuta pengine anafanya shughuli fulani, yeye ataendelea kufanya shughuli hiyo kwa sababu amekutana na Kristo mara kwa mara katika maisha yake. Kwa hiyo haogopi. Hata akija kwa mara ya pili akamkuta anafanya shughuli fulani, atamuona tu kama anakuja katika maisha yake ya siku zote. Kristo anayempa malalamiko yake, anampa furaha zake, anampa uchungu wake. Huyo ndio Kristo anayempokea. Swala kujiuliza mimi na wewe, tunampokea Kristo kwa namna gani? Tunaandaa mioyo yetu kwa namna gani kumpokea huyu Masia anayekuja kwetu, huyu mfalme wa utukufu anayekuja katika mioyo yetu, anayetaka kuja kuzaliwa katika mioyo yetu, na yule atakayekuja katika utukufu, tunamwandalia makao ya namna gani? Tumwombe basi Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia katika kipindi hiki cha Majilio, tunapomsubiria Mwokozi anayekuja kwa mara ya pili katika utukufu, Mwokozi anayekuja kila siku katika maisha yetu, Mwokozi yule atakayekuja kuzaliwa, ambaye alizaliwa, anayekuja kwa ajili ya kutukomboa, atukute tukiwa katika hali ya neema, hali ya upendo, hali ya utakaso. Tufukie mashimo, tushushe milima, tushushe vilima, tuvae nguo za utukufu, tuvae nguo za haki, ili Kristu aweze kutawala maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo.